Msikilizaji wangu kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, bila shaka umepata ripoti kutokea wilaya pale Rorya ambako kumeibuka mtoto wa ajabu akiwa na umri wa miaka 2 na miezi kadhaa ambaye anatibu magonjwa kwa kutumia maji. Maanake kwamba yeye anavyodai Mungu amemwonyesha, maanake anaombea yale maji, ukinywa watu wengi wamepona, wenye kansa, wenye vidonda vya tumbo. Tumeona vitu vingi sana vikitokea pale Rorya mkoani Mara ambapo mamia kwa watu wameanza kuelekea pale wenye magonjwa sugu na kila kitu ambacho kinasumbua. Binti mtoto mdogo ambaye anayejulikana kwa jina la Yunis amezua gumzo kweli kweli katika sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania. Watu wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho kinatakiwa. Sasa tutaungana moja kwa moja na mwandishi wa habari mwenzangu ambaye amefanikiwa kufika mahali pale, namzungumzia Jack Tani Msafiri ambaye ametumia muda wake mwingi kwa ajili ya kuweza kufahamu kipi ambacho katika huyu mtoto, lakini kuna nini hasa katika mtoto. Je, ni imani ya ni kweli Mungu kasema naye? Kwa nini maji na vitu kama hivyo? Ameongea mengi, ameeleza na masharti magumu ambayo yameelezwa, ndio tunapata shida. Je, kweli huyu mtoto ametoka kwa Mungu au ni nguvu za giza zinatumika? Lakini mimi naye hatujui, kikubwa tukongane na hii na Jacktan Msafiri ambaye yuko kule ameweza kufika, na kumbuka ni sehemu ya kwanza, tutakuletea mwendelezo wake katika sehemu ya pili.
Baada ya kufika eneo hili, ni kweli kwamba nilishuhudia idadi kubwa ya watu. Kuna watu wengi ambao wametoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata maji haya ambayo yanaelezwa kwamba ni maji kwa ajili ya kuponya magonjwa mbalimbali bila kujali na aina gani ya magonjwa.
Mary Christopher ni nani? Aliyetoka Mugumu. Hawa alilipa
Utaratibu uliopo ni kwamba baada ya kufika hapa unatakiwa kusajili jina la mgonjwa ambaye amefika kwa ajili ya kupata tiba, lakini sio jina tu, ni sambamba na yale maji ambayo umekuja nayo kutoka nyumbani. Inaelezwa pia kwamba maji ambayo yanahitajika, yani maji sahihi kwa ajili ya kuweza kupata matibabu, ni yale maji ambayo yanatoka nyumbani, sio maji ya kununua dukani, sio maji ya kuchota kisimani, wala sio maji ya bomba. Kwa mujibu wa wahusika ni kwamba maji yanayotakiwa ni yale maji ambayo yanatoka ndani ya nyumba yako, yaani ni maji yoyote ambayo unayo kutoka ndani ya nyumba yako. Aidha ni maji unayotoa kisimani, kwenye bomba, umeyanunua, lakini lazima yawe yamekaa ndani ya nyumba yako kwa muda wa siku kadhaa, siku 2-3 ndio unayaleta. Hayo ndio maji ambayo unapofika mahali hapa unaandikishwa wewe pamoja na maji yako, alafu baada ya hapo ndipo ambapo mtoto muhusika, mtoto Yuni, anakuja kwa ajili ya kuyatakasa hayo maji. Baadaye maombi yanafanyika na watu wanaanza kugawiwa hayo maji. Kwa mujibu wa wahusika ni kwamba maji haya ya baraka yana faida mbalimbali ikiwemo kuzima nguvu za giza popote pale, yanatakasa, yanabariki kazi ya mikono yako na pia yanaponya magonjwa ya matatizo yote. Lakini mbali na hiyo pia, kwa sasa kuna gharama ya shilingi 3,000 pesa za Kitanzania ambayo hiyo inatolewa kwa ajili ya kuchangia huduma hii. Nami nilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamefika kwa ajili ya huduma.
Ndio, mimi kwa majina naitwa James Laurent, nimetokea Musoma. Mimi baada ya kupata taarifa kuwa kuna mtoto kwa natibu, ndio maana nikachukua maamuzi ya kuja ili nipate tiba. Tiba ni nzuri kwa sababu nimekuja mwili wangu haukua vizuri. Baada ya kutumia maji nasikia mwili wangu kama umefunguka.
Kwa majina naitwa Jonathan Magoti, nimetokea Musoma. Kweli nilipata taarifa za huyu mtoto kwa sababu ya matatizo yangu, ndio maana nikaamua kufika hapa. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la pumu ambayo mara kwa mara ilikuwa inaniattack, lakini tangu nimekuja hapa pamoja na mavumbi yote ndani ya safari ya kuja, nilijua kwamba nitapata shida, lakini sasa nasikia niko vizuri.
Kwa jina naitwa Maria Evaristi, natokea Mwanza.
Wewe umetokea wapi?
Nimepata huduma, lakini namshukuru Mungu kwa huduma niliyopata kwa muda mchache. Nasikia hata mabadiliko ndani ya mwili wangu. Nilikuwa na tatizo ya figo, nimeshafanya ultrasound kama mara mbili na ambapo kwenye figo kuna uvimbe, lakini nilivyofika hapa, haya maji nikatumia kwa muda mchache na kupata baraka. Kwa kweli najisikia yale maumivu makali naona kama yamepungua. Sasa hizi natarajia kuondoka, nikatumia maji kama nilivyoelekezwa, nitarudi tena.
Nilipata fursa ya kuzungumza na mtoto muhusika mwenyewe ambaye amekusanya watu wote hapa kwa ajili ya kuwapatia huduma hii. Unaitwa nani?
Yuni.
Nani?
Yuni.
Yunis nani?
Yuni
Una miaka mingapi?
Mitatu.
Yunis, tumesikia umekuwa ukiombea watu wanapona. Eti ni kweli? Hebu tuambie ambavyo wewe unaombea maji.
Kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sala.
Namna Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunasamehe na sisi yetu saa.
Nani alikufundisha kusali hivyo?
Mama,
Mama huyu ambaye amekubeba?
mama nzuri
Mama mzuri huyo ulimwona wapi?
ndani.
Ndani. Alikuja mara ngapi?
Mara tatu.
Alikuja akakwambia nini?
Tusali.
Tusali. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa mtoto Yunus.
Kwangu ni mtoto wa 11 kwangu.
Ni mtoto wa 11. Okay. Tumesikia pia kwamba hata wakati wa kuzaliwa pia ilikuwa na changamoto kidogo, ilichukua muda mrefu.
Kwa kweli kwa binadamu na changamoto, mimi nimesema miaka 3, lakini kwa kweli siwezi nikasema kamili kamili. Nikisema watu watashangaa, watasema huyu mama ni mwongo, lakini ilikuwa na changamoto. Nimemaliza miaka 3 kabisa na mimba. Katika watoto hao wote ambao nimeshawazaa, mtoto huyu ametokea ana miujiza yake. Akiomba sana hata ndani hapo, hata mamake akiwa anataka kuja, tunasikia kitu kama ngurumo. Na akiimba nyimbo huo unasikia mpaka juu. Sasa hapo unajua tu mamake anakuja. Na siku akiomba sana unakuta moto inatoka. Moto usio na moshi, usio na joto, ni mwanga. Hicho ndicho miujiza ninayoiona. Na moto ikitoka kwenye maji hivyo, ndugu yangu, siku hiyo watu wanaokuja hapa nyumbani ukiwapa hao maji, awe mwanamke, awe msichana, awe mwanaume, wote wataanguka chini na wataanza kuongea. Kwa sababu umeshakuja hapa wagonjwa wengi wengi, siwezi nikahesabu, na wanaoumwa haswa. Kama huyu mtoto Mwananchi, gazeti la Mwananchi natoa kama eti ni mrithi wa babu wa Loliondo. Kwa kweli hapo tumelizungumzia, kwa kweli sio vizuri. Huyo babu hatumjui sisi, ni Wajaluo wa Loliondo hao, hata kufika hatujawahi kufika huko. Hiyo kwa kweli hatukulisikia vizuri. Babu wa Loliondo ni babu wa Loliondo huko. Yule babu alikuwa anatumia madawa ya kienyeji. Huyu mtoto anatibu kwa maji na rozari. Sasa tofauti yake ni kubwa. Isitoshe yule alikuwa mtu mzima na ni mtu mkubwa. Huyu ni mtoto mdogo wa miaka 2. Kitu kama hichi watu wawe na imani. Kwa kweli hapo nimejisikia vibaya. Hatuna undugu na babu wa Loliondo.
Mtoto Yunis anasali katika kanisa la Bukama, ambapo paroko wa kanisa hilo, Kanisa Katoliki parokia ya Bukama, Padri Cleophas Adeki, pia amemzungumzia kuhusiana na mtoto huyo pamoja na miujiza yake.
Kuonekana kwamba yeye ni wa ajabu, sijaona mimi kwamba yeye ni wa ajabu, mtoto wa ajabu. Inaweza pia hali kama hiyo ikafanya hata wengine wasipone, sababu wengine wanakuja wakijua kwamba naenda kupona kimiujiza. Kwanza uwe na imani, uwe na imani kwa maji haya kwamba ni dawa itakayokuponya. Wewe unayekuja kutumia maji uwe na imani.
Serikali pia haijasita kutoa neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika eneo la Bukama, ambapo mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka alifika katika eneo hilo kwa ajili ya kushuhudia kinachoendelea ambapo sambamba na mengine mengi pia alitoa tahadhari ya watu kuendelea kujikinga dhidi ya mlipuko wa korona.
Kama serikali ya wilaya, moja, majukumu yetu ni mawili makubwa. La kwanza ni kuhakikisha usalama wa eneo, usalama wa wananchi, lakini na kuhakikisha kwamba yale mazingira ambayo huduma hiyo inatolewa basi yanakuwa salama kwa asilimia zote. Lakini jambo la pili, safari hii tuna changamoto ya ugonjwa wa korona. Kwa hiyo sehemu ambayo wanakutanika wa watu takribani 100 na kuendelea, maana yake lazima kama serikali tuchukue tahadhari kuhakikisha kwamba eneo hili basi huduma zote muhimu zinapatikana.
Baba mzazi wa mtoto huyu anayo maelezo mengi na marefu ya kutosha kuhusiana na jinsi ambavyo mtoto huyu alianza na hatimaye kujikuta anatibu watu kupitia maji. Alinieleza mambo yote kwa urefu, chanzo na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na uponyaji huu.
Kwa jina naitwa Julius Otieno, baba anaitwa Mzee Fabian Ogoto. Ina maana alipofikisha miaka 2 na siku 5 ndipo alipotokewa. Kutokewa ilikuwa ni usiku wa saa 9 tukiwa tumelala. Alivyoteremka kitandani hatukujua. Lakini nilisikia sauti yake akiniita chini kwamba baba, teremkeni mje tusali. Na kweli tulipoteremka pale tukakuta mwili wake wote unawaka moto kuanzia miguuni hadi kichwani. Make ni moto wa ajabu, ni moto usio na moshi, lakini pia niligundua kwamba ni moto usio na joto. Sasa aliniambia, baba, piga magoti. Baada ya kumaliza sala hii atukuzwe, huu moto uliisha, ulizimika ghafla. Basi huyo mama akaniambia, nenda umwambie baba yako kwamba muandae maji mengi, mpeleke kwenye uwanja wa mpira. Wakifanya hivyo, wewe uje uweke vidole vyako. Ukiweka vidole vyako kwenye maji, nguvu ya Mungu ya uponyaji itashuka kwenye hayo maji. Wengi wanapona, mheshimiwa. Tunazidi kumshukuru Mungu. Kumbe hii ni fursa, ndugu zangu. Mambo haya yanapotukia kwenye maeneo yetu, tuweke kitu imani ndo tutangulize. Haya ni masuala ya imani. Ukiwa na imani, ndio maana tunawashauri watu, ukija hapa na imani kwa 80%, ongeza 20 zifike 100 ili akusaidie. Hebu weka imani kwamba Mungu anaweza na Mungu anaweza yote. Hakika ukiamini utapona. Kwa hiyo sio miungu, bali ni Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Nami ambaye nimekuletea ripoti hii, jina langu ni Jacktan Msafiri. Asante sana kwa kufuatilia na nikutakie.
Asante sana, bila shaka umesikia mengi sana kuhusiana na mtoto Yunis na Jacktan Msafiri, namna ambavyo ameweza kufanya naye mahojiano mazuri kabisa kuhusiana na vile ambavyo Mungu amemwambia aponye watu, lakini pia wazazi wake umewasikia, ndugu umewasikia, watu ambao pia wameenda kwa ajili ya kutibiwa. Kumbuka ana umri wa miaka 2 na miezi kadhaa, hawezi kuongea Kiingereza, Kiswahili, lakini cha ajabu Mungu alimotesha, niseme si nitumie lugha gani, kwamba mtoto anaweza kuongea Kiswahili vizuri kwa sasa na anatibu watu. Ana umri wa miaka 2. Anachokifanya umesikia, anaombea maji kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Yeye ni Mroman Catholic, anaombea maji, akishaombea akiyabariki watu mnaruhusiwa kwenda kuyatumia, lakini bila shaka umesikia masharti mengi. Sehemu ya pili, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ili upate mwendelezo mzuri kabisa kupitia channel yangu hii ya Manyanya Zakaria. Pia ulike, share na kucomment, na ubarikiwe. Tukutane tena katika sehemu nyingine kuhusiana na mtoto Yunis ambaye anatokea pande za pale Rorya, mkoa wa Mara, ambaye anatibu magonjwa kwa njia ya maji, lakini nimesikia kuna viingilio, bila shaka umesikia mengi. Kikubwa tukutane sehemu ya pili.